Nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana. Michakato, matatizo, vikwazo na chuki.
Da. Kumbe nimetumwa kwa Jillian.
Yule nani yake? Mbona anamhudumia mwanamke?
Unajua mimi namfahamu vizuri sana Robin.
Naona wewe na wewe la kwenu moja.
Na kusubiri dakika 5 ndani, nikitoka tena huku.
Hebu msikiliza bwana, mbona kwa hivyo unielewi? Kennedy kanipigia simu, mshikaji wangu yule, nikwambia hivi juzi kati hapa nimekutana naye. Sawa. Kuna issue muhimu sana. Nataka tukazungumze kuhusu zile pesa nilikwambia.
Haina shida, nenda ukirudi utanikuta.
Siwezi kukuacha hapa. Nakuachaje peke yako? Na wewe unajua mimi nitarudi saa ngapi?
Hivi siende afu unarudi.
Wewe maliza kula tuondoke.
Kwa hiyo unanifukuza baby? Aniambie tu unanifukuza. Kwa hiyo mimi nikiwepo hapo wewe rafiki yako akaja kuna tatizo gani?
Kwa maneno nataka umuone Kennedy.
Mimi sitaki kumuona, mimi nimekuja kwa ajili yako baby, nimekumisi nakwambia.
Wewe utakuwa unamtaka Kennedy wewe.
Baby, yani sijui kuona.
Bana kula basi, mbona tunabembelezana?
Mimi nimeshashiba chakula chenyewe.
Basi kama umeshiba tuondoke.
Hivi unajua kama saizi ni saa 6 usiku? Hmm? Hivi unaweza kuniambia unatoka wapi saizi Jina? Jaribu kuuchunga usichana wako. Hebu uthamini ubinti wako Jina. Kwa nini unampa nafasi shetani kwa vitu vidogo sana? Jesus Christ. Eh? Umekuwa usikii kabisa eh?
Hapana.
Yesu asifiwe.
Eh.
Haya, vipi za kushinda?
Salama.
Asante. Vipi? Umetoka wapi saizi au ndo unatoka? Hayo vaji gani huo? Hmm? Kama mchungaji na wewe umekaa hapa unazungumza naye, ulikuwa unamueleza kuhusiana na tatizo hili au ndio mnaagana? Anatoka.
Ndio nilikuwa namsema kuhusiana na hili swala.
Unajua wakati fulani sio kama tunakusema kwa sababu pengine tunakunyanyasa. Tunakusema ili uendane na taratibu za kimungu, taratibu zetu hapa nyumbani. Au kama unaona tunakukosea kwa namna moja ama nyingine, tunakukosea, hebu sema kwamba wewe ulitamani uishi katika mazingira namna gani? Ili tukupe uhuru basi uende ukaishi hivyo. Ukaanze maisha yako, lakini maisha tunayoishi sisi hayaendani na the way ulivyo. Sawa Gina? Naelewa vizuri?
Nakuelewa wangu.
Unielewi? Unielewi? Ungekuwa unanielewa ungekuwa unafuatisha kile ninachokuambia. Unielewi? Kila siku tupigiane kelele jambo hilo hilo moja. Jambo la wewe kubadilika kila siku. Tunazungumzia jambo moja tu, alafu unasema anko nakuelewa. Unanielewa? Unanielewa vipi? Una tatizo gani?
Anayekusababisha uvae hivi ni nani? Yaani kuna mtu anakushawishi au ni nini?
Anko, shetani alinipitia tu.
Shetani. Oh. Shetani amekupitia, ulienda naye wapi? Ulienda naye wapi shetani? Shetani ndo anakushauri kwamba vaa hivi. Usimsingizie shetani kwa vitu ambavyo ni vya kijinga kabisa. Hilo ni swala la kwako wewe binafsi.
Michakato.
Vipi?
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Tumekubaliana vingine, unafanya vingine, unategemea mimi nifanyaje sasa?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini kwani tuliongea nini kuhusu gari?
Kwa maana wewe unanivimbia, si ndio? Ha?
Ni hapo ndo nashindwa kukuelewa. Kwa hiyo nikisema mimi nakuvimbia.
No, kwa sababu wewe unakuja tu, haujui nimepatwa na nini, haujauliza nimekuwaje, kwani sijaleta gari, unaanza kuwaka tu, si unaongea maneno gani?
Haya, basi yaisha. Sasa kwani ulipatwa na kitu gani?
Mimi hapa tangu asubuhi nilivyoamka tu, najisikia vibaya, tumbo linakata. Yaani tumbo limevuruga, unajua zile full kuendesha.
Kwa nini sasa hujaniambia?
Hujijua ulivyo.
Nikoje?
Nikwambia uchanganyikiwe ushindwe hata kufanya kazi.
Ah, usinifanyie hivyo. Kwani ndo unachanganyikiwa kila siku? Ungeniambia nikaja tu nikakupeleka hospitali. Sasa hivi unajisikiaje?
Kidogo afadhali. Na hivyo ilivyokuja nadhani nitapona kabisa.
Basi nisikie, huu ni wakati tena nazungumza, ni wakati tena wa kumrudia Mungu. Sawa? Kama utashindwa, nazungumza tena mbele za Mungu wangu, kama utashindwa kutusikia, nitamwomba Baba Mungu anisamehe sana na kisha kwamba unarudi kwenye familia yako, uende ukafuate. Kama wao wanahisi wewe ukiishi hivyo, ukivaa hivyo, wanapendezwa na hali hiyo, basi uende ukaishi nao. Amen. Uko tayari kubadilika? Ah, unaitika tu halafu ufuatishi.
Anko,
Hebu nithibitishie.
naomba unisamehe na kuahidi sitarudia tena.
Okay. Kweli eh?
Anti, niombe msamaha kwa anko. Sitarudia tena.
Sisi wakati fulani tunapofanya hivi hatuonyeshi kukasirishwa kwa sababu hatukupendi wewe. Hatupendezwi na matendo yako. Hata maandiko matakatifu Zaburi 37 mstari wa kwanza. Ngoja nikusomee. Inasema hivi. Inazungumzia ukasirisho. Sawa?
Ndiyo.
Zaburi 37 mstari wa kwanza unasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. So mnanipata vizuri? Unalolifanya ni jambo baya. Lakini tunaambiwa watumishi wa Mungu, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Usiwahusudu wafanyayo ubatili, kwa maana anasema usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika, kama miche mibichi watanyauka. Yaani ipo siku kwamba sisi tukinyamaza, tusipokuambia ukweli, utaharibikiwa. Ukiharibikiwa ina maana utakuwa hauna Mungu ndani yako. Utakuwa uko na shetani, na shetani atakushawishi kufanya vitu vibaya. Na shetani kwa siku zote ni shetani, ni mtu wa kwenda motoni. Sisi familia yetu ni familia ya upako, hatutapendezwa wewe uende pepo motoni. Tunapendezwa uende katika njia nzuri, njia za kiroho. Amen.
Amen.
Hebu tumshukuru Mungu. Nasema asante we Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana
Akipata ajali na gari barabarani. Mimi nakuamini wewe, najua unavyo drive, wewe unampa mtu mwingine tu, nikisema utasema huyu mtu mkorofi na gari yake.
No darling, anaweza, yuko vizuri sana.
Kweli.
Ya asubuhi tu anarudisha.
Basi kesho niwaishie gari.
Usijali baby.
Mimi siendi nyumbani leo.
Kweli.
I miss you.
Me more darling. Can I kiss you?
No, thank you. Thank you chumbani. Usikasirike basi. Hutaki kutaniwa. Kwa unataka nini?
Takunyima.
Unaanzaje kwa mfano?
Okay. Huyu inaonekana malaria imepanda, iko kubwa sana. Inaonekana iko kwa wingi sana. Kwa hiyo nenda kaanze kumwekea drip ya kwa nini nimwandikie hapa. Kila tulipokwisha tutakuwa na mbili tumbadilishe tumwekee nyingine.
Sawa.
Okay? Yeah, na huyu ndio yule ambaye mmemlaza ulini pale. Nenda kamwekee drip. Wakija ndugu zake wape gharama zetu kumfanyia operation. Wakubaliana nazo basi mtaisha kwa ajili ya kumpeleka theater, sawa?
Sawa.
Then uje uniform tu. Okay?
Sawa dokta.
Yeah. Haya. In case of anything, njoo nifahamishe.
Okay.
Haya. Dr. Alfan. You're welcome, my brother.
Okay. Vipi?
Yeah, karibu.
Yeah, I'm fine.
How are things? Najua uko umeshikwa sana.
Ah, see.
Wagonjwa wamejaa sana, nafahamu hilo. Nilikuwa naweza mafaili machache nije nianze kusaidia kule kwenye kazi nyingine. Karibu.
Okay, asante.
Yeah, nakuona huko sasa. What's wrong with you?
Ah, kawaida tu. Unajua tena kazi nyingi kama unavyosema.
Yeah.
Ugonjwa nao ndio hivyo.
Okay.
Naona kama kichwa changu kinasumbua kidogo. Unajua tumekuwa tunashare vitu vingi sana.
Yeah, kweli kabisa.
Sana.
Ndio.
Na kama wewe ni ndugu yangu kwa muda mrefu, natumai jambo lako jambo langu.
Ndio. Very true, very true.
Ya. Sasa unafahamu kwamba mimi na mke.
Yeah.
Na kwa mtazamo sidhani kama unaweza kuelewa kile ninachokuambia, lakini ndivyo ilivyo.
What?
Muda mrefu sana na huyo mwanamke. Lakini huwezi kuamini, sijawahi kushare naye mahusiano hata siku moja.
Michakato.
Kwani unafanya nini? Sinataka kujua tu. Yeah, you make me happy. Yeah. Nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Mimi sitaki bwana. Haya, naomba niongee na Mega. I'll call you later. Haya, poa. Take care. Be a good boy, eh? Haya. Niambie Mega.
Naona leo bosi una furaha sana.
I'm very happy. Yani sijui, yani na amani vibaya sana. Unajua jana nilikuwa na Zee. So tulikuwa tuna ugomvi yani kuwa na hasira, natamani kitu kitoke hapa. Bibi kilichotokea, sitaki nikwambie. Yani kuna vitu amefanya amazing, yani akili yangu namwaza tu aishi. Unajua nini? Nampenda sana Zee. Unajua ana vitu fulani hivi amazing, ana vitu yani.
Something wrong?
Inawezekana. Lakini inawezekana yaani ni kwamba sielewi.
I mean, Dr. Alfan, tatizo liko wapi? Eh?
Yaani nimejikuta niko hivyo. Sawa, nimejikuta niko hivyo.
Yaani hata nijishawishi vipi, hata ni unafikiri unamfahamu.
Yeah, I know.
Ni binti mzuri, mwenye muonekano mzuri kwa mwanaume yoyote.
So tatizo liko kwako, si ndio?
Yeah. Tatizo liko kwangu. Yaani ule uwezo wa kama mwanamume ambaye anaweza kukidhi mahitaji ya ndoa hasa kwenye mahusiano sina.
Vipi?
Ah, no. Nilikuwa nasemaje, nilikuwa naomba zile faili za THTF ili niweze kuzikamilisha.
Kwani nimekuuzi?
No, boss, hujaniuzi.
Nimeona kama umefikiria sana.
Hapana.
I love my man.
Okay, mi naomba niende, naomba nipatie hizo faili niende.
Ni unasema faili za?
THTF.
Ah, okay.
Yeah.
Ni nani? Bella alizichukua.
Oh.
Yeah, kuna vitu kwa natakiwa kusaini mle na kuna cheki yao, si ndio? Ya, kwa hiyo anazishughulikia, kwa hiyo nenda ukachukue kule.
Okay.
Kwani nimekuboa?
No.
Naona kama uko interest na story yangu.
Hapana, hamna, hujaniuzi.
Haya basi sawa. Naomba basi niletee chai.
Okay, boss. Yeah.
Haya.
Well, Dr. Alfani, you are a doctor. Kuna dawa nyingi, kuna vichocheo vingi. What about that?
Dokta, wewe ndugu yangu, nimeshatumia dawa zote.
Ndio.
Yaani kuna zile sijui kuongeza nguvu, si kufanyaje, si yaani sielewi. Yaani tena kama ndo nikimwangalia hivi, yani ndo kabisa, yani napoteza kabisa, yani hata kama nilikuwa nataka kuhisi kitu fulani labda kimoyomoyo, kinapotea. Nakuwa down kabisa.
Oh God.
Kwa hiyo ninachohitaji kutoka kwako, nahitaji msaada kwako. Labda kama unaweza kunipeleka sehemu nikapata tiba, itakuwa vizuri zaidi.
We, Dr. Alfani, nimekusikia na nimekuelewa. Na watu walisema, wahenga wanasema dokta huwaji gangi, sijui kinyozi hajinyoi. I don't know kama umetumia dawa gani, lakini tatizo hili huwa linakuwa kubwa na sometimes linakuwa cause na mambo ambayo yako mwilini mwako. For example, kwa wenzetu wa diabetic, watu wa sukari wanakuwa na problem kama hiyo, lakini kuna kitu kinaitwa hypertension. Kama una hali ya moyo kuwa speed sana, huwezi kuwa na kitu kama hicho. Lakini kingine kikubwa ni mawazo au stress. Vitu vyote hivi umecheki viko sawa, viko normal?
Vyote viko sawa. Sina, yani yeah, sina chochote.
Really?
Yani sina sukari, yani stress, sina stress ambayo inaweza kanifanya mimi sina.
Ikakosi kiasi hicho eh.
Kile nashangaa.
Okay. Now leave it to me. Kama ulivyosema kwamba sisi tuko kama familia hapa. Na Hector, mimi na wewe ni watu ambao tunabadilishana siri zetu.
Ni kweli.
Hebu niachie hilo, niingie kwenye nibukue, niingie kwenye Google na nini, nione kama kuna sehemu ambayo unaweza treat nzuri nje ya nchi, man. I can even send you there. Kwa sababu hicho ndio kitu kubwa kwa mwanaume kuliko chochote kingine. Hebu fikiria sasa yule shemeji yangu anakuangalia anakufikiriaje?
Yani huwezi amini.
Eh?
Tumekuwa na ugomvi kiasi kwamba yani
Okay. Nitaishughulikia hilo. Nitaingia internet niangalie, niwasiliane na madaktari wenzangu ambao tunafahamiana kwa nje za nchi, tuone nchi gani nzuri ambayo inakufaa wewe.
okay.
Kama ni Pakistani, kama ni India yenyewe, kama ni Japan, tuone moja ambayo tunaweza kupeleka huko. I'm so sorry, brother.
Mbona umependeza?
Asante.
Hmm?
Nashukuru.
Mm.
Naona umenitoa kwenye kipindi. Kuna nini tena?
Da, kuna kitu nataka nikwambie.
Unaonekana?
Mm. Mm.
Niambie hizo habari nzuri, niambie.
Zinaweza zikawa habari nzuri au habari mbaya. Mm.
Haya, niambie.
Kuna kazi nimepata.
Ha? Sasa si ndio habari nzuri. Hongera. Hongera sana.
Ila
Umepata wapi? Nani kazi gani hiyo?
yani issue sio kazi. Tatizo lipo kwenye mshahara.
Umefanyaje?
Sasa umefanyaje? Mshahara mdogo.
Yaani usikupe shida nikwambie, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Alafu pia wanakwambia haba na haba hujaza kibaba. Itabidi upunguze tu matumizi yasiyokuwa na msingi. Alafu zingine unatunza. Tutafika. Umesikia? Kwani unakulipaje?
Niambie wanakulipaje?
Yaani mpaka naona aibu kuongea.
Asa unanionea aibu mimi mpenzi wako.
So
Lakini kama una malengo na mimi huwezi kunionea aibu, utaniambia tunayajenga.
sasa nikwambie baby, mimi sio kwamba sina malengo na wewe. Umeelewa? Au sio kwamba sikupendi.
Haya.
Umeelewa? Kwa sababu umeniambia au umeniomba nikwambie, itabidi nikwambie. Wananipa shilingi 3,000.
Usijali, leo 3,000, kesho 5,000, kesho kutwa 10,000. Maisha yanaendelea. Tunayajenga vizuri. Alafu jana nimekuona.
Umeniona wapi tena?
Kuna kimgawa hivi nimekuona wanauza chips, wanauza nini? Kataa. Alafu ulikuwa na mdada.
Sasa pale si ndo ninapofanyia mimi kazi. Na yule dada ambaye ulimuona nipo naye jana, yule ndo bosi wangu.
Ah, kumbe ndo umepata hapo.
Ndo hapo. Alafu wewe nimekuwaje jana ukaniona mimi? Kwa nini umetoka bila mimi kuniaga?
Kwani umesahau pale tulivyokuwa nyumbani nikakwambia kuna sehemu nawahi, nilikuwa na appointment na mdada fulani hivi bila kumuona. Anaitwa Lady J.
Kwa hiyo unaweza kutoka bila kuniaga, si ndio?
Yaani tulikuwa tunayajenga mambo, yani wewe mwenyewe utashangaa.
Poa, hamna shida basi, mimi nimekuelewa.
Ah, umenielewa eh? Ah, una wivu wewe. Sasa nikwambie kitu, tutakuja tuzungumze vizuri. Mimi kipindi kinaendelea ndani. Ila nimefurahi sana sana sana, hongera. Sawa?
Poa.
Okay. Come.
Sisi wanawake ni jeshi kubwa sana sana, na ndio maana tumepewa jukumu la kulinda familia zetu na kuwalinda waume zetu. Kwa hiyo tumwamini Bwana ili aje katika nafsi zetu. Wakati sisi tuko safi ndani ya nafsi zetu, ataingia ndani yetu. Mungu anaweza yote. Tusichunguze waume zetu kwa kuwafuatilia tofauti na inavyotakiwa. Ndio. Tuwalinde kwa maombi tu, inatosha. Kupitia yeye yote inawezekana. Sawa. Naomba kina mama wajitokeze kwa wingi na mjaribu kuwapa taarifa pia. Barikiwe. Asante sana. Umependeza sana leo binti yangu. Hivi mtoto wa kike ndo anatakiwa awe. Siku zote ungekuwa hivi, ungekuwa ni mtu mmoja mzuri sana mbele za Mungu.
Asante anti, na kwa hili nitajirekebisha.
Sawa sawa.
Ila anti, niko naomba baraka zako maana naenda kufuatilia kazi kama nilivyokuambia.
Mungu akakubariki. Mungu akutangulie na akakupe kila hitaji la moyo wako binti yangu. Sawa.
Amina.
Amen.
Shikamoo.
Marhaba. Habari za asubuhi.
Salama tu.
Naona mnapeana baraka. Mungu akubariki. Wewe wapi tena?
Nilituma maombi ya kazi, kwa hiyo nilikuwa naenda kufuatilia.
Okay. Lakini si unatambua kwamba baraka anapatiwa mtu mwenye haki?
Kabisa.
Baraka ukimpatia mtu ambaye hana haki inageuka na kuwa dhambi.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Unatakiwa ufuate njia inayompendeza Mungu. Sawa? Ehe, tunapozungumzia njia inayompendeza Mungu ni pamoja na ibada. Umwabudu Mungu. Maandiko matakatifu yanasema kwenye Zaburi 86 mstari wa 9 inasema, mataifa yote watakuja kukusujudia wewe Bwana.
Michakato.
Mimi naangalia jitihada yako kwanza ya kazi. Unaishije vipi na wenzako, unafanya kazi vipi, unajitumaje katika kazi. Alafu hayo mengine ni ya kawaida sana, usijali.
Alafu hiyo gari ni ya nani?
Gari ipi tena?
Si Renji?
Ya kwangu.
Na hili swala sio la kwangu mimi, similiki benki, sina benki mimi. Hili swala liko katika utaratibu, mkishindwa kulipia basi mtafute sehemu ya kuishi.
Nyinyi mmepoteza nyumba kwa sababu ya benki.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki.
Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni.